In case unaitaka kujitambulisha, you want to introduce yourself, maybe in Swahili or in English, you must use this way so that you can make a good introduction. First step, you must start in past tense. Lazima uanze na wakati uliopita. Lazima uanze na wakati uliopita. Sawa sawa. Lazima uanze na wakati uliopita. Past tense. Mfano, in English, my name is TeacherOg. I was born in Musoma, Mara in 2003. Kwamba jina langu, do you see? Kwamba jina langu ni TeacherOg. Nilizaliwa Musoma, Mara, mwaka iyapo. Lazima uanze na jina lako, utataja na sehemu unakotoka na mwaka. That's how you are starting to make your introduction. After there, unaweza ukaongezea hapa, I grow up in supportive family. Do you see? Kwa Kiswahili we say, in Swahili is this, nililelewa katika familia inayothamini elimu. Do you see? I grew up in a supportive family that values education. Nililelewa katika familia inayothamini elimu. Okay? And after there utasema ulikosomea, ni lazima pia useme. Mfano, I studied my primary education in Musoma. Do you see? Nilipata elimu yangu ya msingi Musoma. I used to enjoy reading storybooks and playing football as a child. Lakini sio lazima kwenye kujitambulisha. It is not the command to use this to introduce yourself. No. And also, nikiwa mtoto nilipenda kusoma vitabu vya hadithi na kucheza mpira wa miguu. Na hii hapa inasema hivi. Na hii hapa inasema hivi. I was always curious and loved asking questions in class. Kwamba nilikuwa na udadisi mwingi na nilipenda kuuliza maswali darasani. Sasa hiyo yote hiyo ni inaonyesha wakati uliopita. It's showing the past tense. Nikiwa mtoto nili. When I was the child, I used to enjoy reading storybooks, plays football as a child. Hiyo ni wakati uliopita. That's the first step. If you want to make introduction, you have to introduce yourself. Start with the past. The way I started, maybe you have to introduce by starting your names. After your name, mention where you come from, and also maybe your age is also important. And also you can mention your school that you have studied. After there, unaweza ukaacha hivyo ukataja vitu vitatu tu, hatua ya kwanza niliyokupa na ya pili mpaka hapa inatosha kabisa. Huu ni kwenye wakati uliopita. Je, tuangalie present tense. Step number 2 in case of introduction. Step number 2, this one. Step number 2. Now we will continue with the present. Sasa tunaendelea wakati uliopo. Okay? Currently I live in Dar es Salaam. Kwa sasa ninaishi Dar es Salaam. Okay, this is the second step.
You have to introduce in present. After past, the follow is present. I am studying education at the university. Do you see this one? I am studying education at the university, kwamba ninasoma elimu katika chuo kikuu. Okay, that is the second what? Second step. You have to mention where are you now at the present. Where you now? What are you doing? You have to explain here in present. Okay, that's the second step. After there, after explaining what are you doing for living for that time, I mean for in the present, unatajika kusema you are professional. Are you a professional on what? Lazima useme wewe ni mtaalamu wa nini, si ndio? Mfano utasema hapa, I am training to become a professional what? Teacher. That's for my side. Unaongelea wakati huu kwamba ninajifundisha au nasomea kuwa mtaalamu mzuri sana, kuwa mwalimu mzuri sana, kwamba najifunza ili kuwa mwalimu mtaalamu. I enjoy helping other students with their studies, kwamba ninafurahia kuwasaidia wanafunzi wengine katika masomo yao. Sasa hapa lazima utaje lengo pia. Lengo lako ni nini? Si unafanya kazi, mfano mimi sinasoma, hapo nimeeleza nasoma, lakini lazima utaje lengo lako. Unasoma kuwa professional, unahitaji kuwa professional kwa sasa. Lengo ni lipi? Hii hapa, I enjoy helping other students with their studies. Baada ya hapo utasema hivi, unaweza ukasema namna hii, this way, kwamba I am passionate about teaching English and Swahili. Nina shauku sana, nina shauku kufundisha Kiingereza na Kiswahili. Okay, so this is the way you can make introduction. That is the present. Present unaelezea wakati ambao unafanya nini kwa sasa, unaishi wapi na unafanya kazi gani, yani uelezee in short. Hiyo ni kwenye present. Je, kwenye wakati wa future unasemaje? Final, the way you see final, I will talk about the future. Unaongelea wakati ujao, sawa? Okay, let us start here for together. Okay, ya kwanza kabisa kwenye wakati ujao, in the future, I would like to become a qualified secondary school teacher. Okay, kwamba katika siku zijazo ningependa kuwa mwalimu wa sekondari mwenye sifa kamili. You don't understand there. I would like to become a qualified secondary school teacher. Katika siku zijazo, in the future, in the future, in the future, katika siku zijazo, I would like to become, ningependa kuwa qualified secondary school, kuwa mwalimu wa sekondari mwenye sifa kamili. Do you understand? And this one, my dream is to inspire students through education. Kwamba ndoto yangu ni kuhamasisha wanafunzi kupitia elimu. To inspire, kuhamasisha. This one, to inspire, kuhamasisha. Okay, and also we have this. My goal is to pursue a master's degree in education. Kwamba elimu langu, lengo langu, Lengo langu ni kusomea shahada ya uzamili katika elimu. So we see in the future you must state all about your intention, lengo lako, your aim. Kwenye kujitambulisha lazima uelezee malengo yako kwenye nini? Kwenye future, wakati ujao. Kwa hiyo in summary, wakati unaanza na wakati uliopita kujitambulisha. Mfano, my name is TeacherOg. I was born in Mara, Musoma in 2003, 2003. Ukishaelezea ulizaliwa wapi na mwaka gani, lazima ukishamaliza, maana yake ni wakati uliopita. Ukimaliza unakuja wakati uliopo. Kwa muda huu, wakati uliopo unaishi wapi, unafanya nini, si ndio? Ehe, ukimaliza unakuja wakati ujao. Wakati ujao utasema kwamba mimi malengo yako, yaani hapa kiufupi unaelezea malengo yako. Mimi ninasomea nini? Walimu. Natafuta degree. Baada ya hapo nahitaji kuwa professional na nahitaji kuinspire, kuhamasisha wanafunzi na watu wazima pia. So kwenye wakati ujao lazima uelezee nini? Uelezee lengo. So what can you do now is just kuandika wewe mwenyewe. Chukua notebook yako, daftari, halafu pangilia haya niliyokuambia. Ukishapangilia utapata mtiririko sahihi, halafu elezea, andika sentensi zako. Wakati uliopita lazima niseme hivi. Haya, wakati ujao lazima niseme hivi. Haya, wakati